إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na risala yetu ambayo tunaendelea nayo katika masala ya siyam. Wakana sallallahu alaihi wasallam yuajilu al-futur wa yuakhiru as-suhur. Na ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya haraka kufutari, jua likizama tu anafutari, na anachelewesha kula daku, anachelewesha kula daku mpaka karibu na alfajiri. Wa huwa alqailu, na yeye ndiye alisema, la tazalu ummati bikhairi ma ajalu alfutur, umati wangu haujaacha kuwa katika kheri muda ambao wanafanya haraka haraka kufutari. Kufutari haraka haraka ni katika mambo ya kheri. Wa ta'jilu aliftari maanao, kufanya haraka kufutari maana yake antubashira iftaraka fawr sukuti qarsi ash-shamsi, ni kufanya haraka haraka kufutari pale tu mionzi ya jua itakapoanguka. Hakuna tena jua, mionzi ya jua hakuna tena, itakapoanguka tu mionzi ya jua. Walau lam yuadhin al-maghrib, japokuwa haijaadhiniwa magharibi. Usiseme adhana haijaadhiniwa tu, ukishahakikisha wewe mwenyewe kwamba jua limezama, basi huo ni wakati wa kufutari. Usisubiri muadhini akaadhini, lakini uhakikishe kwamba jua limezama, uhakikishe jua limezama, wala usisubiri honi. Na wengine honi haijalia tu, usisubiri honi, usisubiri adhana. Muhimu ni kuhakikisha kwamba jua limezama, sababu muadhini ni binadamu vile vile, naweza ikawa muda kuadhini tayari, lakini ikawa yeye haadhini. Kwa hivyo jua likishazama, hapo ni wakati wa kufutari. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aqbala al-lailu min hahuna fa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Usiku utakapotoka huku ukaja huku na mchana ukatoweka mchana, maana yake na mchana ikawa haupo, wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-sa'im, hapo mfungaji ameshafika wakati wa kufutari. Ni wakati wa mfungaji, wakati wa kufutari. Hadithi hii ni sahihi, muttafaqun alayhi. Wa Abi Dardai qala, ipokewa kutoka Abi Dardai vile vile kasema, thalathu min akhlaqi nubuwa, mambo matatu ni katika tabia njema ya kimaumbile ya mitume. Taajilu liftari, kufanya haraka haraka kufutari, wa taakhiru suhur, na kuchelewesha kula daku, wadhu lyamini ala lyasari fi salati, na kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika sala. Mkono wa kulia unaweka juu ya kushoto, alafu natumia hayo unaweka katika sala, maana unafunga sala. Hiyo mitume ilikuwa ndio mwenendo wao huo ya kimaumbile, sunna kimaumbile hiyo. Kwa hivyo ikiwemo taajilu aliftari, kufanya haraka haraka kuftari, wa taakhiru suhur, na kula kuchelewa kula daku. Sio kwamba mimi daku mimi baadaisha tu na kula daku, si mwenendo ambao ni wa sunna. Au kwamba mimi bwana nikishafutari sili daku bwana, sili kabisa, sinywi maji, sifanyi chochote. Hiyo sio kwamba ni ushujaa. Huo si ushujaa. Ushujaa ni kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anakula daku, alikuwa anachelewesha daku yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifutari, na futari alikuwa anakifanyia haraka haraka. Wakana futuruhu sallallahu alaihi wasallam yasira yasira aljidda, na ilikuwa kufutari kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, futari yake ni nyepesi sana.
Laisa kafuturi na liyao, sio kama futari zetu leo. Unaweka hapo kaimati, sijui mandazi, vitumbua, mihogo ya aina ngapi, ndizi za aina zote duniani zipo hapo. Alafu mtu anakula, alafu ndio anaenda kusali. Kenda kusali tayari anaenda kusali, magharibi alichelewesha, na magharibi inatakiwa ifanywe haraka kusaliwa. Kwa iftari ya Mtume, fakad kana yuftiru ala tamrat, alikuwa akiftari tende tu. Mtume sallallahu alaihi alikuwa anaftari ya tende, ratubat, tende zile ambazo ni kenga, ratu zile kenga kenga zile. Akikosa ndio anakula tende nyingine yoyote ile na anakula, lakini kwanza alikuwa anapendelea zile ambazo ni kenga kenga. Alikuwa kila ratubat, tende hizo ambazo ni kenga kenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakuluhunna witra, alikuwa anakula katika hali ya witri, 3, 5, 7. Fa in lam yajid, na kama hajapata tende, hasa hasawatin min mai, na kunywa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikosa basi alikuwa anapiga mafunda ya maji, hasa kunywa mafunda ya maji, hasawati min mai. Thumma qama ila salati, kisha Mtume anasimama anaelekea kwenda kusali magharibi. Fasallaha fi awwali waktiha, anaisali wakati wake wa mwanzo, haicheleweshi sala, anaisali wakati wake wa mwanzo. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi amepokea Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi. Wa huwa alqailu, na yeye ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajada tamran falyuftir alayhi, anayepata tende basi aftari kwa hiyo tende. Man lam yajid tamran, na alikuwa hakupata tende, falyuftir ala almai fa innahu tahur, naftiri maji kwa sababu hayo maji vile vile ni tohara, yani yako safi kabisa, naweza mtu akafutaria. Wakana salama. Na uzuri wa tende ni kwamba sukari inakuwa imepotea nyingi wakati alipokuwa anafunga, basi ya kila koko tatu tu zile tende, basi sukari yake inarudi mwilini na inakaa vizuri sana. Ile sukari ambayo imepungua mwilini inarejea kwa zile koko tatu tu za tende atakazokula, na inakaa vizuri. Tende ni baraka kubwa sana. Wakana salama yahuthu ala duai, na Mtume alikuwa anatilia mkazo sana kusoma dua inda iftari, wakati wa kuftari, wa yuraghibu fihi wa yakulu, na akiwaraghibisha sahaba wake, anawapendezesha jambo hilo kwamba ni jambo zuri sana, akiwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake, dhahaba dhamau, kiu imeondoka, wabtalat aluruqu, na mishipa imeroana, wa thabata alajru insha Allah, na ujira wa funga yetu hii ujira umethibiti, Allah akipenda atatulipa. Wakana yaraghibu fi taftiri swaimin, na Mtume sallallahu alikuwa anawaragibisha na kuwatilia mkazo wenye kufunga. Fayaqulu fi taftiri, kuwaraghibisha katika kuwaftarisha wenye kufunga. Wayaqulu, Mtume alikuwa anasema, man fatara saima, yoyote alimftarisha aliyefunga, kana lahu mithla ujri wala yunqasu min ajri saimi shay, mwenye kumfutarisha aliyefunga atapata ujira mfano ujira wake huyo anayefunga, wala hapunguziwi katika ujira wake huyo mfungaji chochote. Kama mfungaji atapata thawabu 100 na wewe unapata thawabu 100 kwa kule kumfutarisha, na wala yeye thawabu zake 100 zile hapunguziwi, utapata zile zile na yeye na wewe utapata zile zile kwa kumfutarisha, hakuna atakayepunguziwa katika ujira wake. Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa ya kumfutarisha ambaye amefunga, ni fadhila ambazo mtu anazipata. Wama kana sallallahu alaihi wasallam la yada'u suhur, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiacha jambo la kula daku. Waqala biwujubi baadhi ahli alilmi, na baadhi wanazuoni wamesema kula daku ni wajibu. Wakana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na Mtume alikuwa akisema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, Kuleni daku, kwa hakika katika kula daku kuna baraka. Kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Ili akiwaambia masahaba wake jambo hilo la kula daku. Na hadithi hii muttafaqun alaihi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Bal qala suhur kulluhu baraka, daku kila kitu chake ni baraka. Wala tadauhu, msiache kula daku. Walau ayajra ahadukum jur'ata mimma, japo mmoja wenu akipiga mafunda ya maji, japo kama atapiga mafunda ya maji, yani anywe maji. Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahirina, Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa uzuri wale wenye kula daku, anawataja kwa uzuri katika mala al-a'la, kikao cha juu cha malaika, anawataja kwa wema wale wenye kula daku, na malaika wanaombea dua za rehma wale ambao wanakula daku. Wa min barakati suhuri, na katika baraka ya kula daku, attaqawi ala alibada, ni kule kupata nguvu katika ibada. Umekula daku basi alhamdulillah, panataka jambo lifanywe la dini, basi uko shapu kulifanya. Alikuwa hakula daku namuona tu yuko msikitini analala tu, nageuka huku akigeuka huku, nini, hakula daku, analala tu msikitini, hana muda kusoma Qur'ani, kumbe hakula daku. Au kala daku mapema, anajifanya hodari, anakula badaisha tu, anakula daku. Kwa hivyo anakuwa jua limempata na nini, analala tu. Katika baraka ya daku ni hiyo kwamba anapata nguvu katika kufanya ibada thanaa nahari, wakati wa mchana halali utamkuta anafanya ibada. Wa ziyadatu raghba fi siyami, na anazidi kuwa na anaipenda ile funga, anazidi kuipenda ile funga, likhifati almashaqqati fihi, kwa sababu mashaka na matatizo yanakuwa ni madogo kwa sababu kana daku. Ala mutasahiri, kwa yule alikula daku hapati tabu. Kwa hivyo utakuta kwake yeye funga na hiyo na nyepesi. Wengine wanasema mimi siwezi kuamka na shiba bwana, nitakaje, nitakula vipi alfajiri niamke na shiba? Sasa hivyo kuamka na shiba ndivyo inavyotakiwa, uamke na shiba ndivyo inavyotakiwa, na ndio unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watibai sunna, na kula daku baraka yake ni kule kuifuata sunna. Wa ihyai athuluthi alakhiri, na kuuisha thuluthi ya usiku wa mwisho, min al-laili, katika usiku unauhuisha kwa kufanya ibada, kwa sababu unakula daku. Unauhuisha bila ibada kwa ibada. Wa idraki salati alfajiri, kuipata sala alfajiri, kwa sababu unakula daku. Nakaa kidogo, mnaenda kusali alfajiri, nakula daku alfajiri pale. Kwa hivyo nakaa kidogo tu, naenda kusali alfajiri. Nisema kwamba daku langu napiga saa 5 za usiku, inabidi ulale. Ukilala moja kwa moja machofu ya kwenda huko na kule, alfajiri utamkuta mtu anasali saa 3 asubuhi. Sababu yote hiyo ni kutokula daku. Kwa hivyo baraka ya daku vile vile unapata kuisali sala alfajiri ma'al jamaa, pamoja na jamaa, unaisali kwa jamaa. Wa mukhalifati ahli alkitabi, na kila daku unaenda kinyume na Mayahudi na Manasara, unaenda kinyume na ahli alkitabi alladhina la yatasaharuna, wale ambao hawali daku. Wao walikuwa wanafunga lakini daku hawali, kifunga wao. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, mefaradhishiwa funga kama alivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ndio ahlul kitabi. Lakini tatizo lao wao walikuwa hawali daku. Wayahsulu suhuru bi ayi shay'in min at-ta'ami wash-sharabi, na daku hupatikana kwa chochote mtu atakachokula katika chakula au kinywaji, walau kana tamran, japokuwa ni tende. Sababu mwingine mtu anafikiria daku anaona ni wali tu. Daku ni chochote kile mtu ambacho atakula yeye mwenyewe, japokuwa ni tende au japokuwa ni tende au maa au maji fakat, basi shakuwa hiyo ni daku. Yeye ametiania kwamba nakula daku, akala tende, akanywa maji, basi hiyo ishakuwa daku. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema suhurul mu'mini atamr, uzuri ulioje wa daku ya Muislamu tende. Yani tende ni daku nzuri sana ya muumini. Tende ni daku nzuri sana ya Muislamu. Kwa hivyo daku tende basi ni chakula kizuri.
Wal hadithi, na katika hadithi, asuhuru kulluhu baraka, daku kila kitu chake ni baraka. Fala tadau, msiache kule daku. Walau yajra ahadukum jur'ata min ma, japo.